Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan saliha. Sasa tunaanza darasa letu hili kwenye mukhtasari wetu huu mabadiu fiqhi saumi, na tunaondokea ukurasa namba 5 kwenye taarifu saumi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taarifu saumi, utambulisho wa funga. Taarifu saumi, utambulisho wa funga. Taarifu kwa Kiingereza inaitwa definition, kwa Kiarabu inaitwa taarifu. Utambulisho wa funga. Sini suali, ma maana saumi lughatan wa shar'a, ni ipi maana ya saumu kilugha na kisheria? Ma maana saumi lughatan wa shar'a, ni ipi maana ya funga kilugha na kisheria? Tukisema kilugha inakuwa ni jibu fupi ambalo linakuwa halijitoshelezi moja kwa moja. Jim, jawabu. Aswaumu lughatan, funga kilugha, al-imsaku an shay'i, ni kujizuilia na kitu fulani hivi, watarku lahu, na kukiacha. Watarku lahu, na kukiacha. Akawa yule mtu hafanyi kitu kile na kakiacha, kilugha huyo mtu ana saumu. Aswaumu lughatan, funga kilugha, al-imsaku ani shay'i, ni kujizuilia na kitu fulani, akawa hafanyi yule mtu, watarku lahu, na kukiacha. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ikhbaran, kwa kutoa habari, an Maryama, kuhusiana na Maryam. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ikhbaran, kwa ajili ya kutoa habari, an Maryama, kuhusiana na Maryam. Inni nadhartu lirrahmani sauma, hakika mimi nimejilazimisha kwa Mwenyezi Mungu kufunga. Falan ukallima alyawma insiya, sitomsemesha leo hii mwanadamu yoyote. Kwenye aya hii tunapata dalili ya swaumu kilugha kwamba ni kujizuia na kitu fulani. Kwa mama Maryam, yeye ilikuwa kujizuilia kwake ni kuto kumsemesha binadamu yoyote, na majibu atayatoa Isa bin Maryam. Qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ikhbaran, kwa ajili ya kutoa habari ya Maryam, kuhusiana na Maryam, kwamba Mungu anayasema yale aliyoyasema Maryam ambayo kaambiwa ayaseme. Inni nadhartu lirrahmani sauma, hakika mimi nimejilazimisha kwa Mwenyezi Mungu kufunga. Falan ukallima alyawma insiya, sitomsemesha leo hii mwanadamu yoyote. Ai, maana yake sauma kwa hapa sumta, kunyamaza kimya.
Kwa hiyo tukirudi kwenye asili ya kilugha tunasema kwamba Maryam amesema inni nadhartu, hakika mimi nimejilazimisha. Nadhiri manake ni kujilazimisha. Inni nadhartu lirrahmani, hakika mimi nimejilazimisha kwa Mungu, sauma, kunyamaza kimya. Ukisema kufunga ufahamu maana yake kunyamaza kimya. Falan ukallima alyawma insiya, sitomsemesha leo hii mwanadamu yoyote. Ai maana yake inni nadhartu lirrahmani sumta, kwa maana sauma, kwa maana ya sumta, kunyamaza kimya. Liannahu imsakun anil kalami, kwani hiyo funga wenyewe ni kujizuilia kutokana na kusema. Liannahu, kwani hakika hiyo sauma kwa hapa, imsakun anil kalami, ni kujizuilia kutokana na kusema. Tumefahamiana hapo eh? Hiyo ndiyo maana ya saumu kilugha, na tunapata dalili kwenye Qur'ani juu ya yale yaliyosema Allahu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Maryam ayaseme, ndipo ambapo tumepata dalili kwamba saumu kilugha ni kunyamaza kimya, kujizuilia na kitu alafu akakiacha mtu. Ndiyo maana ya kilugha. Wasaumu shar'an, na saumu kisheria, na hili ndiyo jibu kamili. Huwa taabudu lillahi, hiyo ni kumwabudu Mungu. Hiya taabudu lillahi ta'ala, hiyo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu. Bil imsaki, kwa kujizuilia, anil mufattirati, kutokana na vyote vyenye kufungulisha. Wasaumu shar'an, na funga kisheria, huwa taabudu lillahi ta'ala, hiyo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu. Bil imsaki, kwa kujizuilia, anil mufattirati, kutokana na vyote vyenye kufungulisha. Min tului alfajiri thani, kuanzia inapochomoza alfajiri ya pili, ila ghurubi shamsi, mpaka lizame jua, lakini biniyati, pamoja na nia, kwamba nia ndiyo kila kitu kwa upande wa kusihi ibada au kutokusihi. Yani nia ndiyo kila kitu kwa upande wa kuandikiwa mema ibada yako unayoifanya au kutokuandikiwa mema. Kwa hiyo pamoja na kujizuilia kutokana na kula, kunywa na vyote vinavyofungulisha, lakini nia ya saumu iwepo. Umefahamiana eh? Wasaumu shar'an, nafunga kisheria, huwa taabudu lillahi, hiyo ni kumwabudu Mungu Taala mtukufu, bil imsaki, kwa kujizuilia, anil mufattirati, kutokana na vyote vyenye kufungulisha, min tului alfajiri thani, kuanzia inapochomoza alfajiri ya pili. Alfajiri ziko mbili. Kuna alfajiri inayochomoza saa 9, inakuweko nyota hivi kunafanya mwangaza, alafu ile nyota inapotea, baadaye linakuja giza. Hiyo ni alfajiri ya kwanza ambayo huitwa alfajru alkadhib. Lakini tukisema alfajiri ya pili ni ile inayochomoza wakati ule karibuni na kusomwa kwa adhana, na ukafuatia mwangaza kwa pande zote za dunia hadi kuchomoza kwa jua. Kwa hiyo min tului alfajiri thani, kuanzia inapochomoza alfajiri ya pili, ila ghurubi shamsi, mpaka lizame jua, biniyati, pamoja na nia. Ili ahesabiwe mtu amefunga kisheria, basi funga ile iwe ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwamba aitakidi saumu ni sehemu ya ibada, ni katika ibada, ajizuilie na vyote vyenye kufungulisha ambavyo tutavitaja hapo mbele, ikiwepo kula, kunywa na kuingilia, kuanzia pale ambapo itakuwa imechomoza alfajiri hadi lizame jua. Lakini yafanyike hayo yote binia, pamoja na nia.
Pamoja na nia ya saumu. Wa saumu Ramadhana, na funga ya Ramadhani, ahadul arkani allati, ni moja miongoni mwa nguzo ambazo buniya alaiha alislamu, umejengwa kwa nguzo hizo Uislamu. Wa saumu Ramadhana, na funga ya Ramadhani, ahadul arkani, ni moja miongoni mwa nguzo allati buniya alaiha alislamu, ambazo umejengewa kwa hizo Uislamu. Waqad akhbara Allahu ta'ala, na hakika ametoa habari Mwenyezi Mungu mtukufu, annahu waqad akhbara Allahu ta'ala, na hakika ametoa habari Mwenyezi Mungu mtukufu, annahu, kwamba hakika yeye, katabahu ala almu'minina, ameifaradhisha hiyo saumu juu ya waumini, min hadhihi alummati, katika umma huu, kama katabahu, kama alivyoifaradhisha hiyo, ala man kana qablahum, juu ya wale waliokuwa kabla yao, yani kabla ya umma huu. Umma zote zilizopita kitu saumu kilikuweko, lakini kila umma utakuwa una sheria yake. Sheria yetu sisi ni siku 30. Waqad akhbara Allahu, na hakika ametoa habari Mwenyezi Mungu, annahu, kwamba hakika yeye, katabahu, ameifaradhisha hiyo saumu, ala almu'minina, juu ya waumini, min hadhihi alummati, katika umma huu, kama katabahu, kama alivyoifaradhisha hiyo, ala man kana qablahum, juu ya wale waliokuwa kabla yao. Faqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu nyinyi kufunga. Fi'lu kataba ina maana mbili. Kuna kataba kwa maana ameandika, kuna kataba kwa maana amefaradhisha. Sasa hapa maana ya wazi ni kufaradhishwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu nyinyi kufunga. Kufaradhishwa maana yake ni kulazimishwa. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa hiyo funga juu ya umma zilizopita kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaquna, ili nyinyi mupate kuwa ni wacha Mungu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa hiyo funga juu ya umma zilizopita kabla yenu nyinyi ni wa umma wa mwisho, la'allakum tattaquna, ili nyinyi mupate kuwa ni wacha Mungu. Kwenye mafuhumu ya aya hii tunapata dalili kwamba hakuna uchamungu wowote utakaopatikana pasina kuwepo saumu kwa mtu yule, kwa sababu saumu ni madrasa maalumu inayomtayarisha mtu ifikie siku awe ni mcha Mungu, lakini ni kambi maalumu ya kuchukua mazoezi kwa kila umma, kwa kila anayetarajiwa kuwepo kwa uhai wake, ambaye hana vizuizi vya kisheria kufunga afunge, hata kama pengine baada ya kupoa huko mbele, na yule ambaye pengine hatarajiwi kupoa, basi tutaona kwamba pia atolee fidia kwa wakati ule wafunga wenyewe. Ala kulli hali, kwamba funga ni zoezi linalompelekea mtu kuwa mcha Mungu, na hili ndilo lengo kuu, kwa sababu kupitia njaa basi viungo vinadhalilika, kwamba kikawaida akishiba mtu basi viungo huwa vinaona njaa, kila kiungo huwa kiko spidi kuelekea kwenye maasi yake, Lakini akiwa amefunga mtu, basi kila kiungo kinadhalilika na kinakuwa hakiko spidi sana kuelekea kwenye maasi yake. Kwa hiyo hatuwezi sisi kuukabili mwezi wa Ramadhani, yani kuupokea hali ya kuwa hatujui malengo, kwa sababu ya kutokujua malengo, siku yoyote ile hufikii kwenye lengo. Mfano, wewe ni mfanya biashara hapo sokoni, unauza sana lakini huna malengo, basi hutarajiwi kufikia malengo kwa sababu hukuwa na dira. Sasa na Waislamu wengi hufunga, walillahi alhamdu. Yawezekana mtu ukimuuliza umefunga miaka mingapi, akaeleza miaka 60, mwingine miaka 50, mwingine miaka 40, 20, 25 na chini hapo na juu ya hapo. Lakini kwa kiasi gani kabadilika? Hajabadilika kitu chochote, kwa sababu hakuweza kujua malengo. Lakini pengine ukirudi kwa mfano afanye biashara, ukimuuliza ulivyoanzia na ulivyo hivi sasa, basi mara nyingi pana mabadiliko, kwa sababu alikaa kwenye biashara akiwa anajua ni lipi lengo hasa la kuwepo kwake pale. Kwa hiyo malengo ya saumu, watukufu wa Islamu, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mupate kuwa ni wacha Mungu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, idha dakhala shahru ramadhana, utakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wajaba ala kulli muslimin, italazim juu ya kila Muislamu mukallafin baligh, mwenye akili. Mukallafi ni mtu aliyelazimishwa na sheria. Tafsiri ya kawaida ni albalighu alaqilu, ni mtu baligh mwenye akili. Muqimin, mkazi wa mji, sio msafiri. Sahihin, aliyemzima wa afya. An yasumahu, aufunge mwezi huo wa Ramadhani, yani aifunge hiyo Ramadhani. Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, idha dakhala shahru ramadhana, utakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wajaba ala kulli muslimin, italazim juu ya kila Muislamu mukallafin baligh, mwenye akili, muqimin, mkazi wa mji, kwa maana sio msafiri, sahihin, aliye mzima wa afya, an yasumahu, aufunge mwezi huo, kwa maana ifunge Ramadhani. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, faman shahida minkum shahra, na yule atakayehudhuria miongoni mwenu zama utakapoonekana mwezi, yeye yuko sehemu fulani, falyasumhu, aufunge mwezi huo. Neno shahida lina ikhtilafu kubwa kwa hapa lilipo. Wanazuoni wengi wamejitahidi kuliingia ndani na maana zake zilizo nyingi, lakini maana iliyokuwa ni ina nguvu na ndiyo walioitafsiri wafasiri wengi, shahida ya hapa si kwa maana ya kuuona, bali kwa maana ya kuhudhuria. Ni sawasawa na kusema shahidtu almasjida, shahidtu darsa, nimehudhuria darasani. Kwa hiyo shahida hii hapa haitafsiriwi atakayeuona miongoni mwenu mwezi, kwa sababu ukitafsiri tafsiri hii itampa haki yule aliyeuona tu, ambaye hajauona kwa sababu ya masafa au muda au kwa sababu ya maradhi ya macho, yeye atakuwa hahusiki. Kwa hiyo faman shahida minkum shahra, na atakayehudhuria miongoni mwenu, kahudhuria mahali fulani, zama utakapoonekana mwezi, pengine wewe mwezi unaonekana uko China, au mwezi unaonekana wewe uko Kenya, mwezi unaonekana uko Marekani, basi falyasumhu, na aufunge mwezi huo, kwa maana huko aliko mwezi umeonekana, hana matatizo kwamba labda ana maradhi au ni msafiri au dharura nyingine za kisheria, basi falyasumhu, au funge mwezi huo.
Tumefahamiana? Faman shahida minkum ash-shahra, na yule atakayehudhuria miongoni mwenu mahali fulani hivi zama utakapoonekana mwezi, falyasumhu, au funge mwezi huo, asije akasema mimi mpaka nirudi kwetu Tanzania au mpaka nirudi kwetu Kenya, bali mwezi umeonekana na wewe uko nchi fulani, wala sio msafiri kwamba pengine labda siku mbili tatu utarudi, upo kule kama ni mkazi, basi uufunge mwezi huo. Waman kana maridhan, na yule aliyekuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yumo safarini, na safari hii tutaelezwa masafa yake huko mbele, na haya maradhi tutaelezwa ufafanuzi wake ni maradhi yepi yatakupa ruhusa wewe ya kula mchana. Waman kana maridhan, na yule atakayekuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yumo safarini, mwezi umeandama, yeye ni mgonjwa, maradhi ambayo itampa shida pamoja na maradhi hayo kufunga, au ala safarin, au yuko safarini, safari ambayo haipungui kilomita 81 na kuendelea mbele, au kwa upande wa meli haipungui meli 48. Sawa ile safari ikawa imempa shida au haijampa shida, inazingatiwa ni safari tu, hata kama atakuwa amesafiri kwa ndege, masafa ya kukatisha pengine dakika kama 27 tu hivi kutoka Pemba kuja huku, kashuka, ni safari hiyo hiyo hiyo, anaruhusika kula mchana, lakini kwa utaratibu tutakaoelezwa huko mbele. Faiddatun, basi akamilishe hesabu huyo, min ayamin ukhra, kwa siku nyingine. Faiddatun, basi akamilishe hesabu ya siku 30, min ayamin ukhra, kwa siku nyingine. Baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika na dharura yake kuondoka, basi alipe siku alizokula mchana, ima kwa sababu ya maradhi, ima kwa sababu ya safari. Tumefahamiana eh? Ai maana yake hii aya sasa, hiyo ilikuwa ni tafsiri. Sasa ai maana yake waman kana hadiran, na mtu aliyekuwa yupo, ghaira musafirin, siyo msafiri, lamma u'lina, wakati ilipotolewa taarifa, an ru'yati hilali Ramadhana, ya uonekano wa mwezi wa Ramadhani, falyasumhu, basi aufunge mwezi huo, kwa maana aifunge Ramadhani hiyo. Ai maana yake hii aya tuliyoitafsiri, waman kana hadiran, na yule aliyekuwa yupo kwenye mji ule, ghaira musafirin, siyo msafiri, lamma u'lina, wakati ilipotolewa taarifa, arru'yati hilali Ramadhana, ya uonekano wa mwezi wa Ramadhani, falyasumhu, basi aufunge mwezi huo. Waman kana minkum maridhan, na yule aliyekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, taarifa ya mwezi inatolewa, yeye ni mgonjwa, au ala safarin, au yumo safarini. Na hapa kuna tanbihi kubwa, kuna mlango maalumu unakuja huko mbele kuhusiana na funga ya msafiri. Hapa kwanza tuna tafsiri tu, au ala safarin, au yumo safarini, fa aftara, na akala mchana, kwamba hii ruhusa ipo, tutakujaona ni lipi bora, ale au afunge. Fa aftara, na akala mchana, fa alaihi iddatun, basi ni lazima juu yake akamilishe hesabu, min ayamin ukhra, kwa siku nyingine. Ala kulli hali, kwenye zoezi la funga aingie, kwa sababu malengo ni kupata uchamungu. Au ala safarin, au yumo safarini, fa aftara, na akala mchana, fa alaihi iddatun, basi ni lazima juu yake akamilishe hesabu, min ayamin ukhra, kwa siku nyingine, hadi kukamilisha siku 30. Wa min taisiri llahi liibadihi, na miongoni mwa uwepesisho wa Mungu kwa waja wake, Wa min taisiri llahi liibadihi, na miongoni mwa uwepesisho wa Mungu kwa waja wake, annahu, hakika yeye, lam yufridhi sauma, hakuifaradhisha funga, illa ala man yutikuhu, isipokuwa juu ya yule ambaye anaiweza hiyo, kwa sababu dini hii ni nyepesi. Mungu anasema katika Qur'ani, wama jaala alaikum fi dini min haraj, na hajafanya kwenu nyinyi katika dini jambo zito. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa aya nyingine nasema Mungu hailazimishi nafsi yoyote isipokuwa kwa lile lililo sawa na uwezo wake. Sasa tunasema wa min taisiri llahi liibadihi, na miongoni mwa uwepesisho wa Mungu kwa waja wake, annahu, hakika yeye, lam yufridhi sauma, hakuifaradhisha funga, illa ala man yutikuhu, isipokuwa juu ya yule anayeiweza. Wa abaha alfitra, na akahalalisha kula mchana, liman lam yastati sauma, kwa yule ambaye hawezi kufunga, liudhrin shar'iyyin, kwa dharura ya kisheria. Wa abaha alfitra, na akahalalisha kula mchana, liman lam yastati sauma, kwa yule ambaye hawezi kufunga, liudhrin shar'iyyin, kwa dharura ya kisheria. Farakhasa alfitra, akaruhusi kula mchana, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, lilmusafiri, kwa msafiri, walmaridhi, na mgonjwa, wadhawi dharura, na wale wenye dharura. Farakhasa alfitra, akaruhusi kula mchana, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, lilmusafiri walmaridhi, kwa msafiri na mgonjwa, wadhawi dharurati, na wale wenye dharura, kalhaidhi wanufasai, kama mwenye haidhi na kama mwanamke mwenye haidhi na mwenye nifasi, walhamili, na mwenye mimba, walmurdhi'i, na mwenye kunyonyesha, washaikhi lharimi, na mtu mzee sana, daf'an lilmashaqqati, kwa ajili ya kuondosha shida, anhum, kwa wao. Umefahamiana eh? Farakhasa alfitra, akaruhusi Mwenyezi Mungu kula mchana, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, lilmusafiri walmaridhi, kwa msafiri na mgonjwa, wa dhawi dharurati, na wale wenye dharura, kalhaidhi wanufasai, kama mwanamke mwenye haidhi na mwenye nifasi, walhamili walmurdhi, na mwenye kunyonyesha, na mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, walhamili walmurdhi, na mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, washaikhi alharimi, na mtu mzima sana, daf'an lilmashaqqati, kwa ajili ya kuondosha shida, yani dhiki, imatabu, anhum, kwa wao. Kwa hiyo hapa tunaona uwepesisho wa Mungu kwa waja wake ni mkubwa sana, lakini ala kulli hali malengo kila mmoja aweze kuingia kwenye zoezi hili la saumu, isipokuwa wale ambao watakuwa sio wajibu kufunga kama mwendawazimu, mtoto mdogo na wale wengine tutakawaona huko mbele inshallah. Sasa baada ya kutokana na utambulisho wa funga, sasa tunaelekea kwenye hukumu saumi, hukumu ya funga. Hii funga tunayoizungumza hapa na tunayoikusudia kwamba ni funga Ramadhani, hukumu yake ni ipi hasa? Si ni suali, ma hukumu saumi, ni ipi hukumu ya funga? Jim, jawabu, ajma'atil ummatu, umekubaliana umma wote wa Kiislamu, ala anna sauma shahri Ramadhana, juu ya kuwa hakika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani farlun, ni faradhi, kwa maana ni wajibu. Ajma'atil ummatu, umekubaliana umma wote wa Kiislamu, hakuna anayepinga juu ya hilo, Ala anna sauma shahri Ramadhana, juu ya kuwa hakika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani farlun, ni faradhi, kwa maana ni lazima, kwa maana ni wajibu. Waman aftara shay'an, na mwenye kufungua kwa kitu chochote, yani katika siku hizi, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, bighairi udhrin shar'iyyin, bila ya dharura ya kisheria, faqad ata kabiratan adhimatan, hakika ameleta dhambi kubwa sana. Faqad ata, basi hakika atakuwa ameleta mtu huyo kabiratan adhimatan, dhambi kubwa sana. Kuna adhim na adhima tu, kilugha ni vitu tofauti hivyo. Sije ukasema kwamba ameleta dhambi kubwa tukufu, itakuwa ndo hukufahamu lugha ya Kiarabu. Waman aftara, na mtu mwenye kufungua shay'an, kwa kitu chochote, kwamba akala mchana yeye siku moja au mbili mathalani, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, bighairi udhrin shar'iyyin, bila ya dharura yoyote ya kisheria, kapenda tu mwenyewe ale mchana asifunge. Faqad ata kabiratan azimatan, hakika mtu huyo ameleta dhambi kubwa sana. Wakati hakuna dharura ya kisheria, yeye akaamua kula mchana. Hiyo ni hukumu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba ni faradhi, ni lazima. Baada ya hapo sasa, hikmatu saumi, hikma ya funga. Huku kufunga kuna hikma gani? Ni hivi hivi tu kwamba tufunge tupate thawabu na hiyo imetosheleza, au kuna hikma maalum ya matayarisho yetu sisi ili tuelekee kwenye uchamungu, au kuna nini hasa? Tunasema kwenye suali la kwanza, si ni suali ma hikmatu saumi, nipi hikma ya funga? Jim, jawabu, hikmatu saumi, hikma ya funga, kwanza imtithalu amri llahi taala, ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Lengo la kuwa nini, hikma ya kuwa sisi tufunge, sote tujumuike kufuata amri ya Mungu, maskini na tajiri. Tumefahamiana eh? Si ni suali ma hikmatu saumi, nipi hikma ya funga? Jim, jawabu, hikmatu saumi, hikma ya funga, kwanza imtithalu amri llahi taala, ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kwamba tumewajibishwa tufunge. Hikima yake tufuate amri ya Mungu. Hikima ya pili, kasru shahawati albatni, kuvunja matamanio ya tumbo, walfarji, na uchi. Matamanio ya tumbo ni kula, tumefahamiana eh? Na ukisha kula basi kuna na mengine yatajitokeza, matamanio ya uchi, ambayo hata kama itakuwa ni kwa halali yake mtu ndani ya mchana wa Ramadhani litakuwa ni haramu na litahesabiwa kulifanya hili pasina dharura ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo hikma ya pili, kasru shahwati albatni, kuvunja matamanio ya tumbo, kwamba tumbo lisitamani kula chipsi wala muhindi wala muhogo wala kitu chengine chochote, hata kama vitu hivi vitakuwa vimemzunguruka mtu, kwamba vipo karibu yake, pengine yeye ni muuzaji wa hivyo. Lakini walfarji, na uchi, kuvunja matamanio ya uchi, kwamba ni marufuku kumwingilia mwanamke yoyote hata kama ni wa halali ndani ya mchana wa Ramadhani. Hikma ya tatu ya funga, anna sauma wasilatun, hakika funga ni nyenzo, ila shukuri ni'mati, ya kuzishukuru neema za Mungu. Tukisema nyenzo kwamba ni msaada, kwamba inamsaidia mtu kuwa na shukurani. Kwanza Mungu kamfikisha kwenye ile Ramadhani akiwa mzima. Kuna wengi wameshaondoka, wala si kwa sababu kwamba Mungu kawachukia, Yeye amebakia, wala si kwa sababu ya kuwa Mungu anampenda, basi atapata kumshukuru Mola wake kwa sababu ya kumfikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani na huku akiwa mzima wa afya. Kwa hiyo tunapata kwamba hikma ya tatu, anna sauma, hakika funga, wasilatun, ni nyenzo, ila shukuri ni'mati, ya kushukuru neema ya Mungu. Idh huwa, wakati hiyo funga, kafu nafsi, ni kuizuia nafsi, anil akli washurbi waljimai, kutokana na kula na kunywa na maingiliano. Idh huwa, wakati hiyo funga, kafu nafsi, ni kuizuia nafsi, anil akli, kutokana na kula, washurbi, na kunywa, waljimai, na kuingilia, yani kufanya tendo la ndoa. Hikma ya nne, anna sauma wasilatun ila taqwa, kwamba hakika funga ni nyenzo ya kuendea kwenye uchamungu. Kama tulivyosema mwanzoni pale, hakuna uchamungu utakaopatikana wakati siku zote unakula kama wanavyokula wanyama au ndege. Ni lazima ziwepo siku kwa hiari yako, kwa upendo wako, ujizuie na kula na kunywa. Maksudio ni nini? Ufikirie kwenye daraja kusudiwa nayo ni kuwa mcha Mungu. Na funga itakupeleka kwenye uchamungu hata kama itakuwa ni ya sunna, eh? Lakini ile ya faradhi mwezi mzima ni kozi muhimu. Tumefahamiana, eh? Ni darasa muhimu, ni kambi muhimu. Tarajio utahodhi zaidi kuliko yale ambayo pengine ungelihodhi baadhi ya siku ima baadhi ya miezi. Kwa hiyo tunaona hikima nyingine ya nne ya funga, anna sauma wasilatun ila taqwa, kwamba funga ni nyenzo inayompelekea mtu kwenye takwa, kwamba atafikiria wakati mabaya yote ayaone kuwa ni mabaya na ayaache kwa hiari kabisa, na yale mema ayafanye kwa hiari kabisa na kwa imani kamili. Hikma ya tano ya funga, ishaaru swaimi, ni kumtambulisha yule mfungaji binematillahi, kwa neema ya Mungu aliyojalia kuidiriki. Ishaaru swaimi, kumtambulisha yule mfungaji binematillahi taala, kwa neema ya Mwenyezi Mungu mtukufu, alaihi, juu yake. Na ndiyo ikawa kwamba ni muhimu sana mtu kufurahi kwa sababu ya ujilio wa Ramadhani. Kwa hiyo ishaaru swaimi ni kumtambulisha mfungaji binematillahi, kwa neema ya Mungu taala mtukufu, alaihi, juu yake. Lakini hikma ya sita, tazkiyatu nafsi, ni kuitakasa nafsi, wa quwwatu tahammuli, na kuwa na nguvu ya ustahimilivu. Tazkiyatu nafsi, kuitakasa nafsi yake kutokana na zile kasoro kasoro na udhaifu wake, wa quwwati tahammuli, na kuwa na nguvu za ustahimilivu. Hikma ya saba, kaharu lishaitani, ni kumtesa shaitani. Kaharu lishaitani ni kumtesa shaitani, kwa sababu shaitani anakushawishi wewe hadi uwe ni muovu kupitia viungo vyako. Sasa ukiwa umefunga, viungo vinakuwa vimeshiba kama tulivyosema. Kwa hiyo inakuwa si rahisi shaitani kukushambulia sana kupitia masikio, kukushambulia kupitia ulimi, kukushambulia kupitia miguu na vingine. Kwa hiyo kaharu lishaitani ni kumtesa shaitani, kwamba hudhalilika sana, licha ya kwamba kuna mashaitani wanafungwa, tutaona mbele pia, lakini pia ni kumdhalilisha shaitani, kwa sababu wewe hata ukifunga Jumatatu, Alhamisi au siku nyingine, basi hili kwa upande wa shaitani linakuwa yeye anadhalilika kiasi kikubwa sana, kwa sababu anakuwa hana nguvu ya kukupoteza. Tumefahamiana, eh? Hikma ya nane, anna sauma, baadhi ya vitabu yawezekana hiyo mimu ina dhame, ni fatha hiyo, eh? Tumefahamiana, ni fatha. Anna sauma ni fatha hiyo, eh? Hakika saumu mujibu lirahma, inawajibisha rehma, kwamba ukifunga wewe kikawaida unapata rehma za Mola wako. Wal atfi ala almasakin, na kufanya upole juu ya maskini. Hakika funga inawajibisha rehma, wal atfi ala almasakin, na kuwa mpole mtu juu ya maskini. Wal atfi ala almasakini, na hapo nuni ni kasra hiyo. Sheria za nahau nuni ni kasra. Anna sauma, hakika funga, mujibu lirahmati, inawajibisha rehma, wal atfi, na kufanya upole, ala almasakini, kwa maskini. Kwa nini? Fa inna swaima, hakika mfungaji, idha dhaqa alama aljui, atakapoonja uchungu, yani maumivu ya njaa, fi baadhi alawqati, katika baadhi ya nyakati, dhakara hukumbuka, humkumbuka, dhakara humkumbuka, man hadha haluhu, yule ambaye hii ndiyo hali yake ya siku zote, yani fi jamii alawqati, katika nyakati zote. Na ndipo utakapoona ikiingia Ramadhani, hata yule mtu mzito wa kutoa sadaka na yeye hupata wepesi, hata tajiri mara nyingi hupata huruma, japo ile tende ambayo ita expire pengine mwezi mmoja baada ya Ramadhani, au ule mchele ambao hauna mteja, basi pia huingiza garini na akatoa sadaka. Tumefahamiana kwamba kajua kwamba hii kumbe njaa inauma kiasi hiki, kwa hiyo hupata sababu ya upole. Tumefahamiana eh? Hupata huruma na upole kwa kuwahurumia nani? Maskini. Anna sauma, hakika funga, mujibu lirahmati, ni yenye kuwajibisha huruma. Huruma kwa hapa tuitafsiri moja kwa moja huruma, wal atfi, na upole, ala almasakini, juu ya maskini. Kwa nini? Fa inna swaima, kwani hakika mwenye kufunga, yani hakika mfungaji, idha dhaqa, atakapoonja, alama aljui, uchungu au maumivu ya njaa, fi baadhi alawqati, katika baadhi ya nyakati, dhakara, humkumbuka, man hadha haluhu, yule ambaye hii ndiyo hali yake. Tumefahamiana eh? Kwa sababu mara nyingi mambo mengi huwa huyajui umuhimu wake wala kasoro zake. Wewe mathalani ni tajiri, siku utakao kutoka utajiri ndio utajua machungu ya umaskini na faida juu ya neema uliyokuwa unayo. Sasa na huyu tajiri, yani mwenye uwezo, pale ambapo itakuwa njaa inampatapata ndani ya mwezi mzima, basi hupata ukumbusho mzuri, na ndiye unapoona kwamba hata yule ambaye watu hawamtarajii pengine anaelekea shamba huko, maana huku watu watastaajabu. Tumefahamiana, anaelekea shamba mojawapo, anakwenda kutoa sadaka, ndo hivyo, pengine kama ni tende ukiifungua au kabla wadudu wanatembea, na ukiangalia ile expire date yake imefika. Kule shamba huwa zinaliwa eh? Watu wasije wakaacha kuzileta. Lakini uzuri zaidi ni kutoa kitu ambacho wewe mwenyewe ukipewa utaridhika. Nini hikma ya tisa? Almusawatu baina alaghniyai walfuqarai, ni kufanya usawa kati ya matajiri na mafukara. Mnapoingia kwenye zoezi la funga na lengo likawa ni moja, ni kupata uchamungu, basi matajiri na mafukara wanakuwa ni sawasawa. Yote mnamwabudu Mungu mmoja, hakuna bosi wakati ule kwa ibada mnayoifanya. Wal ashrafi wal audai, na mtu mtukufu na ule wa chini wanakuwa wako sawasawa. Wal ashrafi, na wale watukufu, wal audai, na wale wa chini. Yani bosi yule pengine anayekuajiri wewe ufanye kazi anakuwa sawasawa na wewe mwajiriwa, kama alivyo sawa tajiri na fukara. Wal ashrafi, na wale watukufu, wal audai, na wale watu wa chini wanakuwa sawa. Kwa nini? Bitahammuli, kwa kustahimilia, ma yatahammaluna, yale wanaoyastahimilia wale wengine, ahayana, mara nyingi, yani muda mwingi wanayo.
Kwa hiyo na wao wanakuwa sawa ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Bitahammuli, kwa kustahimilia, au tafsiri nyingine kwa kubeba, naweza kwa tafsiri hivyo, kwa kubeba ma yatahammaluna, yale wanayoyabeba wale wengine, ahayana, muda mwingi washazoea wao, mtu asubuhi hapati chai yoyote mpaka mchana, au mara nyingine keshazoea baada ya chai ya asubuhi kula kwake ni jioni. Sasa na yeye tajiri itakapompata hali ile ya kutokula kutwa nzima, basi tarajio atapata huruma na vile vile atakuwa ni mpole kwa wale maskini. Fawaidu ruhiyati lisawmi, faida za kiroho kwa funga. Tunapokuwa tumeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani au hata siku za kawaida, we unapofunga kiroho unapata faida gani? Tunamalizia faida hizi za kiroho na faida za kiafya. Tumefahamiana eh? Fawaidu ruhiyati lisawmi, faida za kiroho kwa upande wa funga. Si ni suali, ma hiya fawaidu ruhiyati lisawmi, ni zipi hizo faida za kiroho kwa funga? Ile roho yako, yani nafsi yako inapata faida gani? Jim, jawabu, fawaidu ruhiyati lisawmi, faida za kiroho katika funga. Ya kwanza, hiya jalbu taqwa, hiyo ni kuvuta takwa, yani kuleta takwa. Takwa iko mbali na wewe, lakini ile saumu ikiwepo, yani ukiwa umefunga, basi itakuwa inakuja kidogo kidogo, unaivuta takwa kupitia saumu. Kwa hiyo roho yako inafaidika, nafsi yako. Jalbu takwa, kuvuta takwa, yani kuleta. Lianna swaima, kwani hakika mfungaji, yahtasibu al-ajra, hutaraji malipo, yani hutaraji ujira wa thawaba na thawabu, malipo ni kwa maana moja lugha tu ni tofauti, na lugha ya Kiarabu inapoleta maneno mawili yenye maana moja, lile la pili huwa linatilia nguvu la nyuma, lakini haliitwi taukidi kwa hapa. Umefahamia? Na sio taukidi, inaitwa atfu maana au atfu tafsiria kinahau. Lianna swaima, kwani hakika mfungaji, yajlibu al-ajra, yahtasibu al-ajra, hutaraji ujira wa thawaba na thawabu. Thawabu ni malipo haya ambayo huyaoni mpaka iwe unataka kuondoka duniani. Wa thawaba inda Allahi, na kupata malipo mazuri mbele ya Mungu. Wayasumu liwajhi llahi wahdahu, na huwa anafunga kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo kwa sababu ya hayo, ile funga itamsaidia kuvuta ile takwa, kwa hiyo roho yake itafaidika, ni nafsi yake. Faida ya pili ya funga kwa upande wa kiroho, tamrinu nafsi, ni kuizoesha nafsi ala mukhalafati hawaha, juu ya kukhalifu matamanio yake. Pengine we una kawaida saa 1 ya asubuhi uwe umekunywa supu, tumefahamiana eh? Au saa 7 ndio ushabiki wako pale, au saa 11. Yote haya utayaacha. Kwa hiyo tamrinu nafsi ni kuipa mazoezi nafsi ala mukhalafati hawaha, juu ya kukhalifu matamanio yake. Pengine una kawaida wewe muda fulani wewe unacheza karata, bao, yote hayo utakuwa umeacha kwa sababu saumu yako isipate kasoro, na utapata faida ya kiroho kwa kuipa mazoezi nafsi yako juu ya kukhalifu matamanio yake, hata yale ya halali. Faida ya tatu ya funga kwa upande wa kiroho, i'anatu nafsi, ni kuisaidia nafsi ala taghallubi, juu ya kushinda ala shahawatiha, matamanio yake, almamnuati fi saumi, yaliyozuiliwa katika funga. I'anatu nafsi ni kuipa msaada nafsi ala taghallubi ala shahawatiha, juu ya kuyashinda matamanio yake, almamnuati fi saumi, yaliyozuiliwa katika funga. Faida ya nne ya funga kwa upande wa kiroho, tahdhibu nafsi, ni kuisafisha, yani kuitakasa, ni kuitakasa nafsi Ila al-akhadhi bil akhlaqi al-fadilati, kuenda na kuenda kuchukua tabia njema, kuitakasa nafsi, yani kuisafisha. Ila al-akhlaq, ila al-akhadhi, na kuenda kunako kuchukua, bil akhlaqi al-fadilati, tabia njema. Na faida ya tano ya kiroho kwa upande wa funga, faida ya kiroho ambayo inapatikana kupitia funga, taqwiyatun nafsi, ni kuipa nguvu nafsi, alal birri, juu ya kufanya amali za wema, ikiwemo birrul walidaini wal hilmi, na upole. Kwamba ukimwangalia mfungaji basi si njaa pekee tu iliyomwathiri, bali yote yale kayapata kupitia pia faida ya funga kwa upande wa kiroho. Taqwiyatun nafsi ni kuipa nguvu nafsi, alal birri, juu ya kufanya amali za wema, wal hilmi, na kuwa na upole. Tunamalizia kwa siku yetu ya leo hii, kama tulivyosema hatutojiburura sana, musikilize vizuri, mukariri sana, kwa sababu lengo letu isije ikamalizika Ramadhani na ikawa hakijaisha. Ina maana kisipoisha, upande mmoja tumepata hasara, kwa sababu kuna mambo hatutoyafikia na kwa yalivyopangwa ni lazima tuyafikie. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe hivyo tulivyokusudia. Mwisho, fawaidu sihiyati lisaumi, faida za kiafya, faida za kiafya kwa upande wa funga. Tunamalizia darasa letu faida za kiafya kwa upande wa saumu. Si ni suali, ma hiya fawaidu sihiyati lisaumi, ni zipi hizo faida za kiafya kwa upande wa funga? Kwamba huwa zinapatikana faida hizi kupitia saumu, ziko nyingi, ndiyo ikawa hatujaweka idadi. Tumefahamiana eh? Ma hiya fawaidu sihiyati lisaumi, ni zipi hizo faida za kiafya kwa funga? Jim, jawabu, fawaidu sihiyati lisaumi, faida za kiafya kwa upande wa funga. Kwanza, yusaidu, humsaidia mtu ile funga, ala izalati sumumi, juu ya kuondosha sumu, fil jismi, katika kiwiliwili. Vitu hivi tunavyovila hivi, vingi vyao vina sumu. Hata hayo maji wataalamu wanasema hayako salama, haya maji ya kawaida, na ndiyo ikawa unauziwa kwa bei ghali na unaambiwa maji safi, maji salama. Umefahamiana eh? Waulizeni wataalamu, haya maji ya kawaida haya hayako salama. Na ukitaka kujua hayako salama, yaweke kwenye dumu, halafu kaa siku mbili tatu, angalia pamefanyika nini. Na kama dumu utalipeleleza, basi pia nalo linaathirika kwa kemikali za maji yale kabla ya kusafishwa. Tumefahamiana eh? Linaganda hivi na linafanya mstari. Fikiria anaingia tumboni mwako, pia yamezalisha sumu, ingawa ndio asilimia kubwa ya uhai wa mwanadamu. Usiseme tena huo mchele wa mapembe ndo kabisa mtihani. Tumefahamiana, ambao huwezi kukosa huo, labda ni bahati mbaya sana na unajisikia raha kula mchele huo. Tukitoa hiyo mihogo, mashelisheli, ndizi, maharage, hata uambiwe inatia nguvu afya, lakini mbele kuna nini? Kuna sumu. Kwa hiyo kama unataka afya yako iwe safi safi sana, basi kuwa ni mfungaji, si wa Ramadhani pekee tu na zile sunna. Zidisha kuingia kwenye saumu, hasa ukiwa huna mke. Umefahamiana eh? Utakuwa umeingia kivyote vyote. Faida ya kwanza, yusaidu, husaidia funga la izalati sumumi, juu ya kuondosha sumu fil jismi, katika kiwiliwili. Pili, faida ya pili, yuqallilu mustawayati sukari fi dami, hupunguza kiwango cha sukari katika damu. Na ndiyo wataalamu wakiwemo hata madaktari wetu hawa wanathibitisha kwamba mtu mwenye kukithirisha kufunga, uwezekano wa kupata maradhi ya sukari unakuwa ni mdogo kwake. Tumefahamiana eh? Uwezekano wa kupata maradhi ya sukari kwake unakuwa vipi?
Ni mdogo. Kwa hiyo yukallilu mustawayati sukari, hupunguza ile saumu kiwango cha sukari fidami, katika damu. Tatu, faida ya tatu, yusaidu, husaidia saumu ala harqi duhuni, juu ya kuunguza mafuta. Wewe ikiingia Ramadhani, jipeleleze tumbo lako liko wapi. Tumefahamiana? Alafu baada ya Ramadhani liangalie, utaona kwamba ipo tofauti. Na ukiona halirudi, wewe hujafunga kisheria, itakuwa wewe ndiye unayekusanya iftari tatu nne. Tumefahamiana? Na ukaikomesha njaa isikupate, maana usikonde. Maana wako watu hataki kuonekana ule mwili wake umerudi, kumbe mtu afurahi kwa kujiona Ramadhani imemkondesha. Lakini kuna watu huwa anaikomesha Ramadhani, na hawa ndio ambao unamuona mtu hajapunguka popote pale, sio uzito wala hata muonekano wake wa kawaida. Tumefahamiana eh? Na kuwa mnene sio kwamba labda ndo uzima wa mtu. Kwa hiyo yusaidu, husaidia funga ala harqi duhuni, juu ya kuunguza mafuta. Mna watu humu siku zote anakwenda mazoezi, lakini tokea mwaka jana hajafunga, anasubiri Ramadhani ijayo. Kumbe huyo alikuwa asihangaike, asikose kwenda darasani, asikose swala ya jamaa, afunge. Tumefahamiana? Lakini anajipa shida. Tumefahamiana? Kesha anakwenda kunywa supu, anakunywa maji mengi, na ukitaka mwili wako ujae, kunywa maji mengi tu. Kila aliyekuwa ni mwembamba hapa, kama anataka awe ni mnene hivi, basi kunywa maji mengi tu. Tumefahamiana? Sasa yusaidu, husaidia saumu ala harqi duhuni, juu ya kuunguza mafuta. Mwili wa mwanadamu unayo mafuta, yana madhara, na ndo yakiziba hizo njia nyingine, sasa ndo unaona pressure mara ya kupanda sana au kushuka sana. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tuwe na kawaida ya kufunga, isiwe tena Ramadhani hadi Ramadhani. Tumefahamiana? Tena umeingia kwenye gereza bila matarajio, ndo unafunga. Yusaidu, husaidia saumu ala harqi duhuni, juu ya kuunguza mafuta yale mafuta yenye madhara. Faida ya nne ya saumu kwa upande wa kiafya, yualiju irtifaa dhaghati dami, hutibu muongezeko wa mgando wa damu. Damu ikiwa nzito si ina matatizo? Basi kama unataka damu yako iwe nyepesi, iende kwa kasi yake ya kawaida, uwe na tabia ya kufunga mara kwa mara. Kwa hiyo yualiju, hutibu irtifaa dhaghati dami, ongezeko la mgando wa nini? Wa damu. Faida hiyo ya kiafya. Faida ya tano ya mwisho, yuqawi sihhata, hutia nguvu afya. Ukifunga unakuwa ni mzima, hata kama wewe ni mwepesi wa afya, lakini unakuwa ni mzima wa afya. Yani hata kama ni mwepesi wa kiwiliwili, lakini unakuwa ni mzima wa nini? Afya. Yuqawi sihhata, hutia nguvu afya. Na hapa kila mmoja tunu anayoitamani, iweko siku, ifikirie mwezi, mwaka, haumi na lolote lile katika mwili. Ingawa sio kheri, mwili ambao haupati maumivu hauna kheri. Ukiona we unakaa mwezi mzima, wiki nzima hujaumwa na popote, muombe Mungu, ya Rabbi, nipe maradhi kidogo. Gumu hilo. Lakini Abu Huraira katika yale aliyoyapenda mojawapo alisema yeye anapenda maradhi, watu wote wakastaajabu. Maana afya ni nzuri. Umefahamiana? Hilo jicho tu Mungu akilitia chembe ya mchanga, basi tena hapana utulivu tena. Tumefahamiana? Sasa yuqawi sihata, hutia nguvu afya ya mtu, yani unakuwa na afya makini. Wa yukhalisu aljasada, na hukitakasa kiwiliwili, min al-amradhi, kutokana na maradhi.
Sisi tunaumwa kwa 70% kwa sababu ya chakula. Mnao habari hiyo? Hapo tunaweka eh? Wa yukhalisu aljasada, na hukitakasa kiwiliwili, min al-amradhi, kutokana na maradhi. Alikuweko mwanazuoni mmoja anaitwa Jali Yunus. Jali Yunus aliulizwa, huyu wewe kwa nini huumwi? Kama mtu anataka asiumwe, tunatoa tiba ngumu, lakini haiuzwi, ni rahisi, kwa sababu kwanza itakupunguzia gharama. Aliulizwa, kwa nini wewe huumwi? Akasema, mimi sili chakula isipokuwa niwe naumwa na njaa, lakini kabla sijashiba mkono una kasi yake nichukue, na moyo unanambia weka, na nawa. Umefahamiana? Sio zile mbwembwe za kula samaki ukamwacha upande mmoja na kichwa. Zile sizo unazokusudia, kwamba unakula kiibada kwa dharura, njaa inauma, lakini kabla hujashiba. Tujalie mtu anashiba kwa tonge ngapi? Makadirio zinafika 20 au zaidi, 10, 15, basi nusu yake unakatisha. Haijalishi labda mna maini, haijalishi sijui pilau wala biriani, una nini, unakatisha. Tumefahamiana? Kama umeona la busara kunywa maji mengi, lakini ndo anasema hivyo, huwa sili mimi isipokuwa niwe ninahisi njaa na ninanawa, kwamba ninaacha kula kabla ya kushiba. Ndo hilo tu, hakuna jingine. Tumefahamiana? Haliuzwi hilo. Tumefahamiana? Kwa hiyo tupunguze foleni za mahospitali kupitia swaumu, mnasemaje? Lakini kama hiyo swaumu imekuwa ni nzito, basi usijihangaishe kupita kiasi mazoezi. We mwili wako ukiwa ni mnene, basi ukiacha mazoezi, ukila siku mbili tatu usharudi. Na ukimuuliza sana mtu anayefanya mazoezi anaogopa nini? Maradhi ya sukari. Lakini hajamuogopa Mungu, pengine kuswali hajaswali, kusoma hasomi huyo. Tumefahamiana? Anaogopa maradhi ambayo Mungu keshapangilia vyovyote vitakavyokuwa. Lakini kuna siku utaumwa, na pengine hicho unachojihadhari nacho ndicho hicho hicho kitakachokuja. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mazoezi tuende, usije ukaacha mazoezi, ni muhimu. Mazoezi tufanye, lakini nafunga nayo ni nini? Ni muhimu. Na kama tunafadhilisha, basi tufunge kuliko kuenda mbio barabarani wanaume na wanawake. Tumefahamiana? Kama tunaona tufanye kimoja tu, basi tufunge sana. Lakini kama tunaona vyote vina maana, mazoezi tuende kwa utaratibu, lakini na kufunga tufanye nini? Tufunge. Kwa hiyo kulingana na muda wetu kwa leo tutaishia hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.